Razak Mohammed, Surya Darshan, Mohammed Ayan Khan.
Dame tu cosita, dame tu cosita, ay, dame tu cosita, dame tu cosita, ay, dame tu cosita.
Nasa watu wa Mungu, karibuni tena kwenye mfululizo wa masomo yetu, na leo pia tutakuwa na somo ambalo litatuongoza karibu na msalaba wa Mwokozi, na somo la leo linazungumza kwamba Waadventista waandaeni watoto kukutana na Kristo na siyo kuupata ulimwengu huu. Kumekuwa na kasumba na hii imekuwa ikiwakumba Waadventista wa Sabato wengi sana, kuwapatia watoto vitu ambavyo wanahisi kwamba vitawafurahisha katika ulimwengu huu, zikiwepo elimu za kidunia ambazo hazijafungamana na Kristo. Mtoto kupata elimu ni sawa, lakini tazama elimu mtoto anayoipata, je, inamwandaa kwa ajili ya ujio wa Kristo au inamwandaa tu kwa ajili ya hukumu ya milele? Tunaelezwa kwenye kitabu cha Christ Object Lesson ukurasa wa 414, nabii wa Mungu anasema hivi: kuja kwa Kristo kutaonekana katika kipindi chenye giza kuu katika historia ya dunia hii. Siku za Nuhu na Lutu lilionyesha hali ya ulimwengu kabla tu ya ujio wa mwana wa Adamu. Sio tu kwamba shetani anaongoza ulimwengu mateka, bali madanganyo yake yanayachacha makanisa yanayoitwa kuwa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Za mpendo anavyozungumza nabii wa Mungu, yanayachacha makanisa ambayo yanaitwa kwa jina lake Yesu Kristo. Na makanisa haya wapendwa, ni makanisa ya Waadventista wa Sabato. Anasema ukengeufu mkuu utakuwa giza kuu, kama usiku wa manane. Kama usiku wa manane. Sikiliza mpendwa, kuna udanganyifu hatari unaofagia Waadventista. Elimu ya Waadventista inaboresha programu zake katika jitihada za kuvutia vijana. Ulimwengu wa shelati na mziki vinatia chachu hali ya kiroho na utauwa wa kila taasisi na Waadventista wa Sabato pia. Shule ya sekondari ya Waadventista wa Sabato iliyoko Vepari, Chennai ni sehemu ya mfumo wa elimu wa muungano wa Waadventista wa Sabato kusini mashariki mwa India. Hivi majuzi walisherehekea maadhimisho ya siku 55 ya kila mwaka katika mwaka huu 2024, ambao kwa huzuni yalijumuisha wavulana wachanga wakicheza kwa kuuzi muziki wa kiulimwengu. Mpendo, utasikitika sana, utasikitika. Na hii hali ya kuporomoka kimaadili, wapendwa, ni dalili ya kwamba Kristo anakuja tena mara ya pili. Na wazazi kama hawatawaandaa watoto wao kukutana na Kristo, wazazi watakutana na shutuma nyingi sana wakati wa kihama. Wazazi watakuwa ni lawama kwa watoto wao kwamba hawakuandaa kwa ajili ya ujio wa Kristo. Wazazi tuna wajibu wa kuandaa watoto kwa ajili ya ujio wa Kristo. Tunapowapatia hii elimu inayoitwa elimu ya kidunia, ni lazima tuwe makini sana, sababu sasa hivi hata kwenye hizo shule ambazo zinaitwa za Kiadventista, shetani tayari ameshaingiza mkono wake. Elimu ambayo inaitwa kwamba ingewaandaa watoto kwa ajili ya ujio wa Kristo ndiyo elimu inayoandaa watoto kwa ajili ya kupoteza uzima wa milele. Ni lazima wazazi tuwe makini sana. Unajua, elimu ya nyumbani imedharauliwa sana. Muda mwanzo watoto walikuwa wanafundishwa na wazazi mpaka watakapofikia umri wa kujitegemea wenyewe, ndipo waliruhusiwa kwenda katika shule. Lakini kwa sasa wapendwa, watoto wanapokuwa wadogo tu wanakabidhiwa walezi wengine, walezi wasiomjua Kristo, na malezi yanayokuwa yale ambayo hayamtukuzi Mungu, na malezi wanayopewa ni yale ambayo hayamwandai mtoto kwa ajili ya ujio wa Kristo. Na kama wazazi tunapuuza wajibu wa kuandaa watoto kwa ajili ya ujio wa Kristo, tutakutana na shutuma kali sana. Tutakuwa na video hapa tuone vijana wa Kiadventista.
wakicheza mziki wa kidunia, tena kwenye shule ya Kiadventista. Je, viongozi hawapo? Ha? Jukumu sio kwa viongozi tu, lakini wapendwa, hata wazazi. Je, hili jukumu hawanalo? Wapendwa, tutakutana na mashutumu hapa mbele kwa wazazi kupuuza kuwalea watoto katika njia ambayo inawapaswa kufanya. Katika video utaona jinsi watoto wanavyosonga viuno vyao katika shule ya Waadventista wa Sabato. Kinachosumbua zaidi ni furaha na makofi kutoka kwa watazamaji na tabasamu zote kutoka kwa watoto wadogo. Karibu kwa siku zijazo, hivi ndivyo wengine wanavyofikiria kwa vijana wetu, kwani viwango vyetu vya burudani na mziki vimeporomoka kabisa. Wanamdhihaki Mungu wa mbinguni kwa kuleta haya yote kanisani. Ikiwa hatutawapa watoto wetu hisia za maadili mema, ikiwa hatufanyi tabia safi maishani mwao, hatufinyangi tabia safi maishani mwao ili kuwatayarisha kwa ajili ya mbinguni, basi tutavuna lawama uchungu zaidi kutoka kwa watoto wetu siku ya kihama. Mpendwa, pata muda utazame hii video, halafu mpendwa ujiulize, je, tunawaandaa watoto kwa ajili ya ujio wa Kristo au tunaandaa tu idadi ya watu watakaoenda jehanamu? Karibu mpendwa, utazame na utaweka comment hapo chini tuone tunafanya nini kusudi tuandae watoto hawa kwa ajili ya ujio wa Kristo.
Sahil Ahmed, Mohammed Adan Khan, Razak Mohammed, Surya Darshan, Mohammed Ayan Khan. Class.
Bienvenidos a la cripta. Dame tu cosita, dame tu cosita, ay, dame tu cosita, dame tu cosita, ay, dame tu cosita.
Maandishi ya awali ukurasa wa 282 paragrafu ya kwanza, nabii anasema kwamba wazazi walikuwa wakiwashutumu watoto wao kwa ukali. Wakati gani mpendwa huu? Wakati wa kihama. Kama wazazi hawafanyi jitihada kuandaa watoto wao wakati huu wa ustawi, wazazi wajiandae kupata shutuma wakati wa kihama. Na watoto kadhalika, wakiwashutumu wazazi wao, Tena kaka wakiwashutumu dada zao na dada wakiwashutumu kaka zao. Vilio vya maombolezo vilisikika kila upande wakisema, sikiliza mpendwa, wakati wa kihama vilio vitasikika kila upande, vikisema nini? Wewe ndiwe uliyenizuia nisipate ukweli huu ambao ungeniokoa katika saa hii ya kutisha. Watu waliogeukia wachungaji wao kwa ghadhabu na kuwashutumu wakisema, ninyi hamkutuonya, mlituambia ya kwamba watu wote wataongoka, mkipaza sauti zenu na kusema amani, amani, kusudi mwitulize hofu yote tuliyokuwa nayo. Hamkutuambia juu ya wakati huu. Wale waliokuwa wakituonya juu ya wakati huu mliwaita watu wazushi na waovu ambao wangetuangamiza. Lakini niliona kuwa wachungaji hawakuepuka ghadhabu ya Mungu, kuteswa kwao kulizidishwa mara 10 zaidi ya watu wao. Wapendwa, tunapoelekea mwisho wa wakati, wapendwa, tutakutana na mashutumu kama haya. Watoto Watoto wakiwashtumu wazazi wao kwa kutokuandaa kwa ajili ya ujio wa Kristo. Hao viongozi ambao wanalea watoto nao watashutumiwa vibaya kwa kutokuandaa watoto hao kwa ajili ya ujio wa Kristo. Pendwa, tuko wakati wa mwisho sana. Ni lazima tujiandae kwa ajili ya ujio wa Kristo. Lazima tuandae watoto hawa kwa ajili ya ujio wa Yesu. Pendwa, nikwambie kitu kimoja, kuna vielelezo kwenye maandiko matakatifu. Jinsi Yesu alivyolelewa ilikuwa ni mfano wa familia itakavyolea watoto wao wakati wa huu, wakati kabla ya ujio wa Kristo mara ya pili. Lakini Musa alivyolelewa, wapendwa, mwanamama Yokebedi jinsi alivyomlea Musa, wapendwa, ni lazima tudumishe imani yetu kwa maandiko matakatifu kuliko chochote kile. Hizi elimu zinazoitwa elimu za kidunia zitapoteza watoto. Wapendwa, sikiliza kinachozungumzwa kwenye Mithali. Kitabu cha Mithali, wapendwa, kinazungumza wazi ya kwamba ni lazima tuwalee watoto katika njia iwapasayo, hata kama wakikuwa, wapendwa, hawataiacha njia hiyo. Mithali 22 mstari wa 6, maandiko anasema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Maandiko anasema kwamba lazima tuwalee watoto katika njia iwapasayo, hata watakapokuwa wazee hawataiacha hii njia. Je, wazazi tunawalea watoto katika njia hii? Je, tunawalea katika misingi ambayo Biblia inaruhusu? Mpendwa, sikiliza Yesu alivyolelewa, na ndivyo inatakiwa tufanye hivyo kwa ajili ya kuandaa watoto kwa ajili ya ujio wa Kristo ambao hauchukui muda mrefu. Sababu wapendwa, tutakutana na hatari, tutakutana na hatari wapendwa, kama hatuwalei hao watoto wapendwa, hata sisi hatutaingia katika makao ya milele. Kitabu cha Luka 2 mstari wa 51, maandiko inasema kama ifuatavyo: akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii. Na mama yake aliyaweka haya yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Maandiko yanasema kwamba Yesu alikuwa akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Yesu alilelewa katika maadili mema na Maria na Yusufu, na ndivyo familia zinazopaswa kuwalea watoto wao. Yesu alijifunza elimu ya dini kwa mama yake. Alikuwa kila muda yuko na mama yake. Alifundishwa kumtumaini Mungu, alifundishwa kuwapenda wengine, alifundishwa kudumisha maadili yake tu kwa Mungu. Lakini leo hii wazazi, watoto wetu wanapokuwa wadogo tu tunawapeleka kwa shule ambazo tunahisi kwamba zitakwenda kuandaa kwa ajili ya kuwa watu wakubwa, lakini watu wakubwa for nothing, watu wakubwa lakini wakati huo wakipoteza maisha milele. Je, itamfaidia nini mtoto kupata elimu, kupata mambo makubwa, kupata cheo kikubwa, kupata mambo ya dunia hii, lakini akapoteza nafsi yake? Sikiliza mpendwa, Musa baada ya kujifunza kwa mama yake, mama yake alimwambia dhahiri kwamba mwanangu, wewe sio Misri, wewe sio Misri, na lazima watoto wetu tuwalee tukiwaambia kwamba na watoto wetu nyie sio wa dunia hii, nyie ni wa mbinguni. Lakini leo hii watoto tumewakabidhi dunia, tumeipaka rangi dunia kwao, na wanaona dunia ni muhimu kuliko maisha ya kujitoa kafara kwa ajili ya Yesu. Tunawaandaa watoto kwa ajili ya maisha ya jehanamu, hatuandai kwa ajili ya maisha milele, tunawaandaa kwa ajili ya jehanamu ya milele. Msikiliza mpendwa, Musa baada ya kuwa amelelewa aliona utajiri wa Misri sio kitu, akaamua kuyaacha yote, na ndivyo itakavyokuwa kwa wazazi ambao watawaandaa watoto wao kwa ajili ya ujio wa Yesu. Lakini wazazi ambao watapuuza huu wajibu, wapendwa, wajiandae kwa ajili ya shutuma na lawama za milele. 11:24 mpaka ule mstari wa 26, maandiko nasema hivi: kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Kwa nini? Sababu mama yake alimkuwa akimweleza kila wakati kwamba wewe sio Misri, wewe sio wa ulimwengu huu. Na wazazi, kama tutakuwa tukiwalea watoto hivi, tutawaandaa kwa ajili ya ujio wa Kristo. 25, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
Na sita, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Aliyatazamia hayo malipo. Yaani akaona ya kwamba kuishi katika ulimwengu tu huu hakukuwa faida kwake. Kristo ndio ulikuwa utajiri mkuu. Watoto lazima tuwafundishe watoto, wazazi lazima tuwafundishe watoto kwa Yesu, tuwatazamishe kwa Yesu, tuwaambie kwamba Yesu ndio utajiri mkubwa katika ulimwengu huu. Sababu kama hatutafanya hivyo, watoto wetu hawatailisi uzima wa milele. Hata wazazi pia nao hatutalisi uzima wa milele. Laana hii itakuwa juu ya wazazi kama hatutawalea watoto katika njia ipasayo. Kitabu kile cha Child Guidance ukurasa wa 563 paragrafu ya 4, nabii anasema hivi: laana ya Mungu kwa hakika itakuwa juu ya wazazi wasio waaminifu. Pendwa, si tu kwamba wanapanda miiba ambayo itawaumiza hapa, lakini lazima watakutana na ukosefu wao wa uaminifu wakati hukumu itakapofanyika. Wazazi hao wasio waaminifu watakutana, wapendwa, watakutana na hukumu, watakutana na ukosefu wa uaminifu wakati wa hukumu itakapofanyika. Watoto wengi watasimama katika hukumu na kuwahukumu wazazi wao kwa kutowazuia na kutowawajibisha juu ya uharibifu wao. Watoto watasimama siku hiyo kuwashutumu wazazi wao. Huruma ya uongo na upendo wa upofu wa wazazi uliowafanya wasamehe makosa ya watoto wao na kuwapita bila ya kuwarekebisha, na matokeo yake watoto wao wamepotea na damu ya nafsi yao itakuwa juu ya wazazi wasio waaminifu. Damu ya hawa watoto itakuwa juu ya wazazi wao. Wewe furahia tu kumpeleka mtoto kwenye elimu ambazo hazifundishi maadili, hazimwandai kwa ajili ya ujio wa Kristo, ukizani ya kwamba akipata hayo maelimu makubwa, akiwa mtu mkubwa atafaidika duniani, kwambia unamwandaa kwa ajili ya laana ya milele. Iko siku atakukondemu wakati wa hukumu. Child Guidance ukurasa wa 563 paragrafu ya pili. Laiti wazazi wangeshughulikia kwa sala na kwa uangalifu ustawi wa milele watoto wao. Hebu wajiulize, je, tumekuwa wazembe? Je, tumepuuza kazi hii adhimu? Je, tumeruhusu watoto wetu wawe lengo la ushawishi wa shetani? Wazazi lazima wajiulize. Je, hatuna mambo mazito ya kuweka sawa na Mungu kwa sababu tumeruhusu watoto wetu watumie talanta zao, wakati wao na ushawishi wao katika kufanya kazi dhidi ya kweli, dhidi ya Kristo? Je, hatutapuuza wajibu wetu kama wazazi na kuongeza idadi ya raia wa ufalme wa shetani? Lazima wazazi wajiulize. Je, wamekuwa wazembe? Je, wanafanya kazi ya shetani au kazi ya Mungu? Na kama wazazi hawatajiuliza hivyo, wazazi wajiandae kwa ajili ya hukumu ya milele. Child Guidance ukurasa wa 561 paragrafu ya kwanza, nabii anasema kama ifuatavyo. Wazazi ambao wamepuuza majukumu yao waliopewa na Mungu watakabiliana na upuuziaji huo katika hukumu, kisha Bwana atauliza. Wazazi ambao wamepuuza, wapendwa, jukumu waliopewa na Mungu. Wazazi tumepewa jukumu la kuandaa watoto kwa ajili ya milele na sio kuwapatia takataka za ulimwengu huu. Watoto wanalishwa, wanakula kwa Yezebel, wanapata elimu kwa Yezebel, na hata hatuwaandai kwa ajili ya ujio wa Kristo. Wanapata elimu Babel ambayo itawaandaa kwa ajili ya hukumu ya milele. Sikiliza mpendwa, Katika hukumu, kisha Bwana atauliza, wako wapi watoto ambao nilikupa ili uwafundishe kwa ajili yangu? Watoto tumepewa kwa ajili ya Mungu. Kwa nini hawako kwenye mkono wangu wa kuume? Kisha wazazi wengi wataona kwamba upendo usio wa hekima ulipofusha macho yao wasione makosa ya watoto wao na kuwaacha watoto hao wajenge tabia mbaya zisizofaa mbinguni. Wengine wataona kwamba hawakutumia muda na umakini, upendo na huruma zao kwa watoto wao. Kupuuza kwao wajibu kuliwafanya watoto wawe hivyo walivyo. Kupuuza kwao kuliwafanya watoto wawe hivyo walivyo. Mpendwa, lazima tutoe muda mwingi kuandaa watoto kwa ajili ya Kristo. Itawafaidia nini kupata takataka za ulimwengu wote lakini wakapoteza nafsi? Lazima tujue kwamba tuna jukumu la kuandaa watoto hawa. Mungu wetu atubariki sana tunapojiandaa kwa ajili ya ujio wa Kristo na kuandaa familia zetu na ndugu zetu kukutana na Kristo. Maana Mungu atauliza, liko wapi lile kundi ambalo nilikupatia? Na kama hatutimizi wajibu wetu, tutakutana na shutumu. Mungu wetu atubariki sana. Mungu atusaidie sana kujiandaa na kuandaa watoto kwa ajili ya ujio wa Kristo. Maranatha, Yesu anakuja tena mara nyingine.